Moving this forward, Meru County government intends to convert the home of freedom fighter Field Marshal Musa Mwariama and his graveyard into a historical tourist site. Mwariama is among the freedom fighters whose survival tactics gave the colonial masters a hard time as he eluded their attempts to capture him. Nancy Okware with this story.
When Kenya started fighting for its independence, one man, Field Marshal Musa Mwariama, was determined to ensure that the colonial government would have no space to rule. Mau Mau leaders were hunted down by colonial government forces, with those captured executed or tortured and jailed. But Mau Mau fighters' resilience to the cruelty kept the independence struggle alive. Field Marshal Musa Mwariama was one of those fighters. According to Brigadier Joseph Mwenda, who used to be his bodyguard, there were 4 layers of security to guarantee his safety and that of his command base at any given time.
Mwariama nilikuwa ninamwangalia kama bodyguard wale wengine. Hakuna mtu angerejea karibu na yeye bila kujua huyu ni nani na anakuja kufanya nini na yeye. Tukafanya akili na maarifa mpaka tukaona wakoloni wamechoka na sisi.
Mwenda says several people had to test his food to ensure he was not poisoned.
Tulikuwa tunaletewa chakula na watu wetu, na Mwariama akifikiwa na hiyo chakula lazima tupatie watu kama tatu nne, tuone kama inashinda. Tukiona ni sawasawa anakula.
He recalls how soon after independence, Field Marshal Mwariama and 8 of his men were hosted by Mzee Jomo Kenyatta at his Gatundu home, where he presented Mwariama with a Kenyan flag and reassured him that the nation was now free.
Akakaa miaka 12 msituni na akatokea akiwa na maaskari, yeye ndiye alitokea akiwa field marshal, akiwa na askari, alikuwa na askari 2,000 kwa msitu. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa mtu wa kwanza kupatiwa bendera ya Kenya, akaambiwa bless hiyo bendera.
Field Marshal Mwariama died in 1989 from the effects of a snake poison he sucked from the leg of a friend who was bitten by a snake.
Wakati Mwariama alikufa hapa, ni minista wawili walikuja hapa, wengine wote hatukuwaona. Sasa miaka tumemaliza 58. Hiyo miaka 58 hakuna kitendo, hakuna nini.
It is for his efforts in fighting for the independence that the county government of Meru has converted his home and grave into a historical tourist site. A Kenyan flag is hoisted at his grave in his honor.
There will be the guides to this Mwariama tourism site. They will be guiding tourists and telling them about the history of Mwariama. You will have interpreters. We have scouts or youths who will be employed here to act as guides.
Tutina mantu yara twakara najo mwitune.
Nancy Okware, Sunday.